Wawili ni marafiki zangu, tunapiga piga stori kama wewe tunavyopiga stori, lakini mmoja ni mwalimu. Naamini kutokana na fani yake ya ualimu anaelewa vizuri zaidi.
Sawa.
Akaenda ye kila baada ya muda anafanya vipimo vyote.
Sawa.
Sukari yake ilikuwa haishuki kabisa, ilikuwa ni 20 mpaka macho yameanza kuathirika na nini.
Sawa.
Nikampa hiyo dawa ambayo nilikupa wewe, nikampa. Rafiki yangu anakuja hapa anapiga piga stori, mzungumzaji kama wewe, na maneno maneno mengi sana mm.
Kama mimi.
Akapiga picha ikaonekana figo liko vizuri, sawa.
Sawa.
Na mkojo haukubakia,
Sawa.
lakini akaambiwa na daktari usitumii dawa za asili kwa sababu hazina vipimo.
Sawa.
Tuko pamoja?
Na mara nyingi wanasema kwamba alcohol ndio zinasababisha figo kufeli.
Figo kufeli.
Wana kauli hiyo, ni kweli.
Sasa nikamuuliza, yeye akasema kwa sababu nimeshamwelewa daktari na daktari akasema kasoma zaidi ya miaka 7, lakini mi si mwalimu, mi nimemwelewa zaidi.
Sawa.
Sawa, sikuwa na maswali naye mengi kwa sababu nimeelewa. Sasa wewe unaosema bwana, nimeambiwa nina CD4 200, tuko pamoja, nina virus 30,000 au 90 au 100 au 200, tuko pamoja.
Sawa.
Swali linakuja, mimi nikitaka uthibitisho kutoka kwako unachokiongea kama ni kweli au si kweli, unanithibitishaje? Na kwa nini unapokea taarifa ambayo haina ushahidi? Kwa sababu ukipokea taarifa haina ushahidi, alafu unaiwakilishaje kitu ukiambiwa thibitisha, huwezi kuthibitisha? Shida ni nini? Shida ni daktari? Shida ni wewe unaopokea?
Kwa sababu
Mm.
mimi ndo nimepewa majibu na mimi ndo niliyogundulika na shida hiyo, na shida, na mimi ndo nimeenda kupima. Sasa majibu nimepewa na daktari.
Tatizo kazi yako nafikiri inakuvuruga, kazi yako inakuvuruga.
Eh?
Kwa
Hainivurugi. Sasa mimi siwezi, sina uthibitisho kweli wa kukupa zaidi ya mimi.
Ehe, kama una uthibitisho, kwa nini unaongea kitu ambacho huna uthibitisho?
Ehe, ndio nilichoambiwa hospitalini.
Sasa umri huo ni wa kuambiwa kitu na unaenda kumwambia mtu mwingine?
Haya sasa, dokta, ni prove wapi sasa? Haya sasa, kweli niambie au nipeleke lugha gani mimi wanithibitishie nimwambie daktari, kwa sababu hata hiyo CD4 yani aliyoniambia ni zaidi ya 200. Nikamwambia basi ni ngapi? Hakuniambia ukweli, ila tu niambia tu tofauti na wakati wa nyuma ulivyopata mkanda wa jeshi ndo CD4 ilikuwa imeshuka 120. Akaniambia sasa hivi imepanda ni zaidi ya 200, lakini hakuniambia ni ngapi, pamoja na kuwa nilimuuliza.
Mm. Mm. Mm.